Moja ya fumbo zito, moja ya kitu ambacho kina changamoto kubwa katika maisha yetu ni afya zetu. Unawezaje kubalance kile kitu ambacho unakifanya na afya yako moja kwa moja? Hiyo ni moja ya kitu ambacho kinafikirisha sana. Ina maana gani kupambania sana mafanikio afu ukafanikiwa wakati ambapo afya yako inazorota? Ndani ya video hii tutaenda kujadili namna ambavyo unaweza kubalance the two, kupambania mafanikio yako lakini bila kusahau engo ya afya, bila kusahau afya yako. Lakini kumbuka kusubscribe, kubonyeza kitufe cha kengele, lakini pia kulike video hii. Kwa hivyo kwa ujumla, mishemishe za dunia, pilikapilika za hapa na pale zinatufanya tusahau kwamba tunalazimika kuweza kuzingatia vitu ambavyo ni vya misingi ya afya. Lakini kitu ambacho napenda kuwakumbusha watu ni kwamba tunapopambania kutafuta maisha, basi tuhakikishe tunakumbuka misingi ya afya, tukumbuke misingi ambayo itatusaidia kuweza kutafuta kile tunachokifanya, lakini at the same time kuweza kuwa na uwezo mzuri wa kuweza kucontain afya zetu. Tunatafuta maisha, lakini tukumbuke kuishi wakati huo, sio tuje tuishi baadaye wakati ambapo muda umeshaenda. Kwa hiyo kuna mambo ya kuzingatia ambayo ni ya msingi sana, kwa sababu watu wanapotaka kufanikiwa ni lazima waangalie pia, je, ni kwa namna gani wanaweza kuzingatia afya zao ili viweze kuendana, kwa sababu unaweza ukafanikiwa sana afu ukakuta afya yako imezorota, kwa sababu unaweza kufanya sana kazi, haulali, hauli vizuri, haunywi maji, unajibana sana, yani umekuwa stingy sana kwenye pesa yako na nini, hata mwenyewe huwezi kula vizuri. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho ni cha msingi sana ni kuhakikisha unapambania vitu vyako, lakini at the same time unajenga mwili, unafanya mazoezi, unapumzika ili vitu vyote viweze kwenda kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ili uweze kuwa na notion ya kufanikiwa vizuri, lazima ukumbuke pia kuweza kujali afya. Na moja ya kitu ni kuhakikisha unakula vizuri. Tunaposema kula vizuri tunamaanisha nini? Hatumaanishi kula chakula cha thamani. Hatumaanishi kula chakula ambacho watu wanatamani kukila na wewe ndio unaweza kukiafford. Hapana. Tunamaanisha kula mlo kamili, tunamaanisha kula matunda, tunamaanisha kula mboga za majani, tunamaanisha kula protini, tunamaanisha kula wanga kidogo, tunamaanisha kuacha kunywa soda, tunamaanisha kuacha kula sukari, tunamaanisha kuacha kunywa energy drinks, tunamaanisha kula vyakula ambavyo vinakusaidia kujenga mwili, kula vyakula ambavyo vinakusaidia kutibu mwili taratibu na kuhakikisha unapata mwili ambao ni energetic na mwili ambao una sumu kidogo ndani ya mwili. Maanake ukila vyakula ambavyo vinatija ndani ya mwili na kuacha vyakula ambavyo havina tija, maanake unapunguza sumu ndani ya mwili na kuweza kuwa una mwili ambao una function vizuri zaidi. Lakini pia kitu kingine ni kuhakikisha unakunywa maji mengi zaidi. Maji ya kunywa unanunua dukani, sokee kulingana na ugumu wa maisha ama upatikanaji wake, lakini pia kama unachemsha well and good, lakini hakikisha unakunywa maji mengi zaidi kulingana na mahitaji ya mwili. Lita 1.5, lita 2, lita 3. Kunywa maji mengi, kwa sababu sio ile ambao mtu ambao ukienda haja ndogo unaona kitu cha njano, piga maji, yani kitu cheupe hivyo. Kunywa maji ili, kwa sababu kadri unavyokunywa maji ndivyo ambavyo una flush baadhi ya vitu ndani ya mwili na mwili unapata nguvu zaidi, kwa sababu maji ni uhai na maji ni kila kitu katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo kunywa maji ya kutosha itakusaidia katika kujenga na kutengeneza mwili wako. Kupumzika, hata kama unakimbiza mafanikio kwa kiwango gani, kumbuka kupumzika, kumbuka muda wa kulala, kumbuka muda wa kuchill, kujipumzikia, kurelax kidogo ili kupumzisha mwili na shuruba za mafanikio, kupumzisha mwili na shuruba za kidunia. Kwa hiyo moja kitu cha msingi sana cha kuzingatia ni mapumziko. Upumzishe mwili ili uweze kugain momentum na kuweza kurudi katika reli na kuweza kupambana katika nafasi ambayo uko nayo. Lakini pia ili uweze kutengeneza nafasi ya kuweza kuwa na afya timamu unapopambania mafanikio, ni lazima kuwa na positive thinking, positive mindset. Kwa sababu kadri unavyofikiria negativity katika maisha, ndivyo mwili unazalisha homoni ya stress ambayo inaitwa cortisol, ambayo ni hatari sana katika kuathiri mwili na kuleta maumivu ndani ya mwili. Kwa hiyo ili uweze kujitengenezea nafasi ya kuwa na Afya njema na afya timamu ni lazima uwe na positive thinking, uwazaji ama fikra positive ambazo haziathiri mwili wako, kwa sababu kadri unavyofikiria mambo ambayo ni negative ndivyo unavyoathiri mwili wako. Ukifikiria vitu ambavyo ni positive, basi unanyanyua level yako ya kuweza kufanikiwa, lakini pia level yako ya kuweza kuwa na mwili ambao ni timamu, kwa sababu utapunguza level ya cortisol ndani ya mwili na kuweza kusaidia mwili kuweza kuwa na balansi nzuri. Lakini pia ili uweze kujenga mwili vizuri unapopambania maisha yako, ni lazima kupunguza ulaji wa mafuta ya mbegu. Hapa tunazungumzia mafuta ya alizeti, tunazungumzia mafuta ya pamba, tunazungumzia mafuta ya kanola na mafuta mengine yote ya mbegu. Uanze kula mafuta ambayo ni mazuri kiafya. Mafuta kama samli, kwa Kiingereza tunaweza kusema samli, unaweza kupata talo ama unaweza kupata ghee, lakini unaweza kupata bata, lakini pia unaweza kupata olive, mafuta ya nazi, mawese, mafuta ambayo hayatokani na mbegu, mafuta ambayo yanakupa nafasi ya kuweza kuzalisha zaidi omega 3 ndani ya mwili na kupunguza omega 6. Kwa hiyo ukipata uwiano mzuri wa omega 6 na omega 3 ndani ya mwili, inakurahisishia kuweza kuwa na afya timamu, lakini pia uwiano ambao unakupa nafasi ya wewe kuweza kujitengenezea afya timamu pale ambapo unakimbiza chapaa, unapokuwa unakimbiza mafanikio katika maisha. Lakini pia moja ya kitu cha msingi sana cha kuzingatia kujenga afya unapopambania mafanikio ni kupunguza kula mara kwa mara, kwa sababu kadri mwili wa mwanadamu unavyopokea chakula ndani ya mwili ndivyo ambavyo unaingia katika riski ya kuweza kushambuliwa na magonjwa. Na kwa bahati mbaya ni kwamba ulaji mwingi ni mbovu. Vitu ambavyo vinaliwa vinakuwa havina tija zaidi ndani ya mwili. Kwa hiyo hata kama haufungi zile za siku tatu, siku mbili, siku moja, basi angalau ule pale unapohisi njaa, sio ule kwa sababu imefika asubuhi. Sio mtu anaamka asubuhi akitaka kuondoka kwenda mzigoni, labda kwenda darasani, kwenda kufanya kazi, anakula saa 1 asubuhi au saa 2 asubuhi kwa sababu ni muda wa kula. Haipaswi kuwa hivyo. Unapaswa kula pale unapohisi njaa. Mwili unahitaji kitu sasa, kwamba tumbo kweli hapa nina physical hunger na njaa, basi ndio muda wa kula. Sio tu unakula kwa sababu muda umefika. Kwa hiyo unapokuwa unapambana kutafuta mafanikio, lazima kukumbuka kujali mwili wako. Kula vizuri, kula pale unaposikia una njaa, kula vyakula ambavyo vina madini zaidi, vyakula ambavyo vinakupa nafasi ya kuweza kupata vitamins, lakini pia kupata vitu vingine ambavyo kama starch ambavyo vina umuhimu zaidi katika mwili wa mwanadamu. Unaweza kuwa unafanikiwa kwenye jambo fulani, unapambania maisha yako, biashara zako zinaenda vizuri, lakini kwa sababu hujali afya yako unakuwa unarudi nyuma. Kwa hiyo ili uweze kwenda na haya mambo mawili kwa wakati mmoja, mafanikio na afya lazima viende pamoja. Unapopambania mafanikio, basi hakikisha afya yako pia hauiachi nyuma, ili utakapokuwa umefanikiwa basi unakuwa bado una energy na kuweza kutumia mafanikio yako vizuri ili kuweza kusaidia watu wengine.